Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube, na kama unataka kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba siku ya mwisho haitakuja kama mwivi. Siku ya mwisho haitakuja kama mwivi. Inawezekana watu wakaanza kushangaa, kwa nini nasema kwamba siku ya mwisho haitakuja kama mwizi, wakati Yesu alisema kwamba ile siku yeye hajui na wala malaika wa mbinguni hawajui isipokuwa Baba peke yake. Lakini tuiache Biblia iweze kujitafsiri yenyewe. Tuiache Biblia iweze kujitafsiri wenyewe. Hii Biblia ina uwezo wa kujitafsiri yenyewe. Na hivyo tutakwenda kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:1-6, utakuwa ni mstari wetu wa kwanza kutaka kujaribu kujua neno la Mungu linasema nini. Wathesalonike wa kwanza kuanzia sura ya kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, na nitasoma. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajapo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajapo kwa ghafla, kama vile utungu umjaavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwizi, iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Kwa Paulo alikuwa analiandikia kanisa la Wathesalonike. Na anapozungumzia kanisa, ninazungumzia habari ya mwili wa Kristo. Ninapozungumzia habari ya mwili wa Kristo, ninazungumzia habari ya watu ambao wamemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa Paulo anajaribu kuwaweka wazi hawa Wathesalonike. Yamkini walikuwa wanaamini, kwa sababu Biblia ilisema kwenye wakati wa kwenye kitabu cha Injili kwamba ile siku hakuna anayejua. Malaika wa mbinguni hawajui wala mwana hajui isipokuwa Baba peke yake. Lakini Paulo anaendelea kuweka wazi kwenye ile mstari wa 4 kwamba bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Nini tunachojifunza kutoka kwenye Yesu? Tunajifunza ya kwamba ni kweli kwamba neno la Mungu lisema kwenye kitabu cha Injili lisema kwamba ile siku itakuja kama mwivi. Lakini Paulo anajaribu kuweka wazi. Nakumbuka kwamba wakati Yesu alikuwa anazungumza kwamba ile siku wala malaika wa mbinguni hawajui wala mwana hajui. Kumbuka kanisa lilikuwa bado, kwa sababu kanisa limekuja baada ya Yesu kufa na kufufuka. Kufa na kufufuka ndio kanisa lilizaliwa pale. Kabla ya hapo kanisa lilikuwa halipo. Na Paulo nyaraka zake, Paulo nyaraka zote alizokuwa anaziandika, alikuwa anaziandika kwa kanisa, kwamba ili kanisa wajue ukweli kwamba ile siku haitakuja kama mwivi kwa kanisa. Ile siku haitakuja kama mwizi kwa kanisa. Ile siku haitakuja kwa ghafla kwa kanisa. Kanisa litajua ile siku, litaijua ile siku wakati mwana wa Adamu atakapokuja. Litajua. Haitakuwa ghafla kwao. Nakumbuka kwamba Paulo anaendelea kuweka wazi kwamba wakati wasemapo, kumbuka anasema wakati wasemapo, sio wakati tusemapo. Kwa Paulo anajitoa kwenye ile kundi la watu ambapo wanasema. Anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, wakati wasemapo. Sio wakati mimi Paulo pamoja na nyinyi tusemapo kwamba kuna amani. No, wakati wasemapo kwamba kuna amani ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Na sio kwamba anasema kwamba ndipo uharibifu utujapo kwa ghafla, ndipo uharibifu wajiwapo kwa ghafla. Kwa tunajifunza kwamba Paulo hazungumzii kanisa, hazungumzii watu waliookoka, anazungumzia watu wengine ambao hawajamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hawajamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini pia tunaposoma kwenye Mathayo 24, Mathayo 24 kuanzia mstari wa 36 mpaka 38, nitasoma. Sema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Kwa watu wengi ndio walikuwa watu wengi ninaamini kwamba ndio walikuwa wameshika hiyo sura, hasa hiyo huo mstari wa 36 anasema walakini kwa habari ya siku ile hakuna ajuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, isipokuwa Baba peke yake. Lakini cha kufurahisha zaidi tunapoendelea kusoma ile mstari wa 37 anasema kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Sasa kama Biblia neno la Mungu linazungumzia kama ilivyokuwa siku za Nuhu, tunahitaji kwanza kujiuliza kwani siku za Nuhu ilikuwaje kwaje? Hizo siku za Nuhu ambazo neno la Mungu linazungumzia, hizo siku za Nuhu ambazo Yesu alizungumzia, hizo siku za Nuhu zilikuwaje kwaje? Zilikuwaje kwaje? Na hivyo ngoja tuangalie Mwanzo 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini mstari wetu wa msingi ni ile mstari wa 4. Anasema kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Kwa hapa tunaanza kujifunza kwamba siku za Nuhu ilikuwaje kweli? Siku za Nuhu ilikuwaje kweli? Nuhu ambaye alikuwa ni mtu mwenye haki, Mungu ambaye alikuwa ni mtu ambaye Mungu alipendezwa naye, alijua gharika kwamba litakuja lini. Alijua kwamba hiyo siku itakuja lini. Kwa hiyo gharika alikuja kwa ghafla kwa Nuhu, halikuja kama mwivi kwa Nuhu. Nuhu alikuwa anajua kwa sababu Mungu alimjulisha wazi wazi kwamba kwanza alimwambia kwamba tengeneza safina kwa sababu nitanyeshea dunia mvua. Lakini baadaye siku zipo karibia zaidi, Mungu akamwambia pesa, kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40. Na kama Nuhu hakuwa gizani, kama Nuhu alijua wazi kwamba baada ya siku 7 Mungu atainyeshea dunia mvua na kila kilicho hai alichokifanya juu ya uso wa nchi atakifutilia mbali. Tunaamini kwamba siku ya kuja mwana wa Adamu, kanisa litajua, watu waliookoka watajua, watu waliookoka watajua. Lakini hiyo siku itakuja kama mwivi kwa watu ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo siku itakuja kama mwivi kwa watu ambao hawajaokoka. Hiyo siku itakuja kama mwivi kwa watu ambao hawajamkimbilia Yesu. Lakini kwa wale ambao wamemkimbilia Yesu, kwa wale ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hiyo siku haitakuja kama mwivi. Hiyo siku haitakuja kama mwizi. Hiyo siku haitakuja kwa ghafla. Hiyo siku haitakuja kwa ghafla. Lakini tunapoendelea kusoma neno tunaona hata kipindi cha Sodoma na Gomora. Ni kweli kwamba watu wengine walikuwa wajui, lakini Abraham alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwamba Sodoma inakwenda kuangamia. Alikuwa anajua. Na Mungu alisema wazi wazi, nitamficheje Ibrahim, nitamficheje Ibrahim jambo hili ambalo nakwenda kulifanya Sodoma. Na hivyo na mimi ninaamini kabisa kwamba hata siku ya mwisho kwa watu watakao kuwepo hai wakati huo, watakapokuwa hai wakati huo, ambao wameokoka, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wataijua hiyo siku. Haitawajia kama mwivi, haitawajia kama mwizi, haitawajia kwa ghafla, watajua, watajua. Kwa kama nilivyotangulia kusema, tuiache Biblia itafsiri yenyewe, ijitafsiri yenyewe. Tuiache Biblia ijitafsiri yenyewe. Na unaposoma Biblia ni vyema ukasoma kwa ujumla, usisome tu mstari mmoja ukashikilia hapo. Pamoja na kuwa kweli 36 ile 24 30 nasema kwa lakini habari ya siku ile hakuna anayejua, wala mwana wala malaika waliopo mbinguni. Lakini ukiendelea kusoma chini anasema kama zilivyokuwa nyakati za Nuhu. Sasa unabidi uanze kujiuliza kwamba hizo nyakati za Nuhu zilikuwa za namna gani, namna gani? Na tunaposoma kwenye Mwanzo tunaona wazi kwamba Nuhu alijua kwamba baada ya siku kadhaa gharika mvua, Mungu atainyeshea dunia mvua siku 40. Kwa Nuhu alikuwa anajua kila kitu wazi wazi, wazi wazi kile ambacho Mungu anakwenda kufanya. Na hivyo ninaamini kwamba hata siku ya mwisho mwana wa Adamu hatakuja kama mwivi, hatakuja kama mwizi kwa watu waliookoka, kwa watu ambao wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haitakuja kama mwizi kwao, haitakuja kama mwivi kwao. Wataijua hiyo siku, wataijua hiyo siku. Na Roho Mtakatifu akusaidie na Akupe mafunuo juu ya haya mafundisho. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa, na ili kuendelea kupata mafundisho mengine ambayo ninaposti kwenye hii channel, usisahau kusubscribe na Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.